Leo imefikia wakati wale ambao wamesoma leo katika jamii wanaonekana kwamba hawana thamani. Mtu ambaye amesoma dini anaonekana kwamba hana thamani katika jamii, na mtu ambaye amesoma katika maeneo mengine ndiye ambaye anaonekana ana thamani, na hata katika mujtama yeye ndiye ambaye atapewa nafasi, huyu mwingine anaonekana hana nafasi. Angalieni ni mashehe kiasi gani leo wanadhalilika, walimu kiasi gani leo wanadhalilika, wanafunzi ambao wanasoma katika madarisi mbalimbali za kisheria ni vipi wanaweza kupata shida, ni vipi wananyanyasika. Zungukeni katika vyuo na madarisi mbalimbali, fuatilieni hali za wanafunzi ambao wanasoma humo. Wallahi, msipotokwa na machozi, kwa sababu utakuja kukuta katika baadhi ya vyuo utakuta mwanafunzi anasoma, yeye ndiye baba na yeye ndiye mama, yeye mwenyewe ndiye anayejisimamia kwa kila kitu, nyumbani hakuna msaada wowote. Na huyu huyu utakuja kukuta kwamba ana ndugu yake nyumbani, na huyo ndugu yake yeye anasoma katika upande wa pili, anasoma katika upande mwingine, shule za kisekula hizi, elimu za kisekula. Utakuja kukuta yeye anahudumiwa vizuri kabisa na kila ambacho anakitaka anapewa. Lakini huyu mwanafunzi ambaye anasoma elimu ya kisheria, elimu ambayo itampatia yeye manufaa na kuweza kuwapatia manufaa wazazi wake, huyu mwanafunzi anaachwa akiwa anahangaika na njaa, hajui pa kushika, hajui akitoka darasani ni kipi atakula. Mwanafunzi huyu hajui kwamba mavazi yake yakichafuka atafua na nini. Hii hali ndio tumefikia Uislamu leo. Wewe utakapokuwa umeruzukiwa uwezo, hebu tafuta walau hata mwanafunzi mmoja ambaye ana nafasi, ana hali ngumu, msaidie, msaidie, na utakuwa umefanya jambo lililokuwa la msingi.